Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo tumeshuhudia dakika 90 nyingine za kombe la Klabu Bingwa Afrika, ni kati ya Simba Sports Club kutoka Tanzania lakini pia na Jwaneng Galaxy kutoka upande wa Botswana, na Jwaneng Galaxy wakibuka na ushindi wa magoli 3-1 na wakisonga hatua ya makundi katika kombe hilo la Klabu Bingwa Afrika. Mara baada ya matokeo hayo ambayo Simba Sports Club wameyapata leo, yani kukubali kichapo cha magoli 3-1 tena katika dimba la Benjamin William Mkapa, kama ambavyo misimu iliyopita Simba Sports Club walikuwa wanasema KWA MKAPA HATOKI MTU, kwamba hata ingekuja Barcelona hawawezi kupata matokeo mbele ya Simba, Simba ikiwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wengine wanapaita ni uwanja wa damu, yani sehemu ya machinjio, kama ambavyo tumeshuhudia misimu iliyopita Simba wamezingatia hilo 100%. Lakini kwa mwaka huu Simba Sports Club imepoteza mchezo wa kwanza wa kirafiki wakati wa Simba Day. Simba Sports Club walipowaalika TP Mazembe ya DRC Congo walikubali kichapo cha bao 1 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na leo tumeshuhudia kichapo kingine, kichapo kitakatifu cha magoli 3-1, Simba Sports Club wakiadhibiwa na klabu ya Jwaneng Galaxy na kuondoshwa katika mashindano ya kombe la Klabu Bingwa Afrika. Mara baada ya dakika hizo 90, klabu ya Yanga Sports Club kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wametupa kidongo au niseme kijembe upande wa Simba. Kama kawaida wani watani wa jadi, so sometime huwa wanataniana. Kwa hiyo kupitia ukurasa wa Instagram wameposti picha ya Richard Ebenezer Makambo akiwa anacheka, yani ni kama KJ fulani hivi akiwa anacheka kama picha inavyoonekana, na chini wameweka caption wanasema hivi, KWA MKAPA HATOKI MTU. Wameweka emoji ya uwanja, alafu wameweka emoji za kucheka kwamba KWA MKAPA HATOKI MTU. Ile kauli ya Simba KWA MKAPA HATOKI MTU, sasa mambo yamekwenda ndivyo sivyo, na wakaandika hivi hashtag timu ya wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Mara baada ya post hiyo, comment ni nyingi sana, napitia baadhi tujue kinachoendelea. Awali watani wa jadi, so kwa matokeo kama haya lazima wataniane. Perfect 255.com anasema hivi, admini mi ndio mtu wa kwanza kulike, nijibu nitambe. Anaweka emoji za kucheka. Yanga WhatsApp makao makuu anasema hivi, watu wanapiga kwenye mshono tu, anaweka emoji za kucheka. Lakini pia huyu anaitwa Viwaro Viva anasema hivi, admin agiza kinywaji chochote kinachoitwa Kolobia na kuja kulipia. Ze Chicharito anasema hivi do. Lakini pia huyu anaitwa Ramazwara anasema hivi hatoki mtu. Lakini huyu anaitwa Hamikizo TZ anasema hivi admin subiri kidogo tuna kikao huku. Huyu anaitwa Tiba Maridhao anasema hivi wanaume acheni punyeto. Official Victor 92 anasema hivi nyeo. Professor Ndoma 76 anasema hivi 77 anasema hivi hatoki mtu ya konyo. Lakini pia Mopay Beats anasema hivi Simba imefata mila za Kiislamu, bibi harusi anaolewa kwao sio ugenini. Anaweka emoji za kucheka. Lakini pia huyu producer Nash anasema hivi makolo mlibwanji tulibwanji baba. Sawa sawa. Hizo ni baadhi ya comment kupitia post ya Simba Sports Club, kupitia post ya Yanga Sports Club. Ni mara baada ya matokeo ambayo yamepatikana hii leo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Je, kwa utani huu wa Yanga kwamba KWA MKAPA HATOKI MTU, lakini mambo leo yamekwenda ndivyo sivyo, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment section. Asante.